Sasa aliyeifahamu aya hii alikuwa akiitwa Said ibn Amir al-Jumahi, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba alishuhudia kifo cha kinyama cha mmoja katika masahaba wa Mtume anaitwa Khubayb ibn Adi. Alichukuliwa katika vita vya Badri, katekwa nyara kwenye vita vya Badri, akaanza kuuliwa kinyama nyama. Maanake kuuliwa kinyama, anauliwa huku anajiona. Yumathilunahu wa huwa hayyan, yani yaqta'unahu qit'a tilwa alqit'a, wanamkata sehemu na sehemu nyingine, wanamkata sikio hili, wanamtoa jicho, wanamkata pua, wanamkata sehemu za siri, vidole, damu zinamchuruzika. Alafu wanamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin, tunakuuliza Muhammad, unapenda awepo hapa ulipo wewe, wewe uokoke? Tuambie tunampataje Muhammad? Yule bwana damu zinamwagika, anasema wallahi la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna Muhammadan yujazu bishaukatin, aliko mtume wangu mimi atamwiba sitaki umchome ule mwiba ule umchome mtume wangu mimi sitotaka. Sasa nyie malizeni tu kunimaliza mimi basi. Lal alamu ba'da al-maut, hakuna maumivu tena baada ya kifo. Nikishakufa basi siumii tena, nisharudi kwa Allah. Wakamaliza. Sasa miongoni mwa waliohudhuria katika mauaji ya haya ya huyo kijana anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi. Yule Saidi, lile tukio lilimpa ibra kubwa. Watu wa Muhammad wako tayari kufa kwa sababu ya dini na kumtetea mtume wao. Kwa hakika hii ni dini ya kweli, hii ni dini ya kweli. Wako tayari kwa kila kitu, lakini wasimkasirishe Allah na wasimkasirishe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, mwenye kumuasi Allah na mtume wake amepotea upotevu wa bayana. Hao ndio watu wa mtume wetu Muhammad, na sisi tunapaswa kuwa mithili yao. Kunu mithlahum in lam takun mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kuweni mfano wao hata kama hamtokuwa kama wao, kujifananiza na wao tu ni miongoni mwao nyie. Arafu dunia, wameitambua dunia wakaiacha. Sema arafu dunya wa zinataha fatakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna, wamechukua matendo yatakayowafaa kwa ajili ya akhira yao. Hamkukuta kwenye vita fulani mmoja miongoni mwa masahaba akidai mwenzake ana kiu, naomba uniletee mimi luqmata aishan min alma, tone la maji niletee. Analetewa tone la maji na mwenzake, lile tone la maji mwenziwe ana kiu, lakini anampa ndugu yake. Ndugu yake yule akilitaka kulinywa, mwenzake anamwambia aduuk aduuk, nimepatwa na dhiki mno, naumia sana. Wamepigwa hawa katika masahaba Mtume, wamepigwa mpaka wana kiu, wamewapiga washirikina na makafiri. Kwa hiyo wameanguka pale majeruhi, hali zao taabani, njaa na kiu kimewapata. Sasa mwenzake anamuomba na kuomba maji, na mimi ninywe kidogo, at least nipoze koo. Anampa mwenzake maji, yule mwenzake anaomba maji, kuna ndugu yake mwingine anamwambia ad'uka lukmata aisha min alma, na mimi nataka hilo hilo tone la maji. Analiacha kunywa yeye aliyemwomba mwenziwe, anampa ndugu yake, na yule anayempa anaambiwa na ndugu yake mwingine, na kuomba na mimi maji, anaacha kunywa yeye, anampa ndugu yake. Yale maji mwisho yakarudi kwa yule wa mwanzo. Yule wa mwanzo yamemfika maji, amekufa. Wa pili yashakufa, wa tatu kashakufa, wa nne mpaka wa saba, wote wamekufa, maji hakuna aliyanywa. Arafu dunya fatarakuha, wameitambua dunia wakaiacha. Mtume alikuwa akiinua mikono yake akisema, Allahumma ij'al dunya fi aidina wala taj'al dunya fi qulubina. Ya Rabbi, jalia dunia iwepo katika mikono yetu, isije katika mioyo yetu. Ikiingia huku dunia, mmoja alikuwa anasema ikikuingia dunia kwenye moyo unakuwa mlevi, mlevi. Na anasema wasakru dunya aqwa min sakri al-khamr, ulevi wa dunia ni mkubwa zaidi kuliko ulevi wa pombe. Bora mtu akilewa pombe, baada ya muda mchache atapata akili yake, atarudi kuwa sawa. Lakini ukilewa na dunia, hakuna ubora, lakini kuna ile afadhali. Umelewa na dunia, basi wewe hukuwa una uafadhali wa lolote. Mali ulevi wako huo utakwenda nao ila an tadkhula fi qabrik au ila an yarshadaka Allahu fil khair, Mungu atake akuongoze kwenye khair. Sasa bwana huyu Said bin Amir al-Jumahi, tukio hili lilimchukua na kumpa ibra na kumfanya tukio hili limbadilishe. Alitoka Makka mbio na kwenda Madina kwenda kusilimu kwa siri, kakimbia Makka. Akifika fa'ala na shahada baina rasulillah, akatangaza shahada yake mbele ya Mtume. Mtume akamwambia karibu. Akaishi katika ahadi Rasulillah, katika ahadi Abu Bakr as-Siddiq, mpaka katika ukhalifa wa Umar ibn Khattab. Kijana huyu alikuwa anapenda kumuhusia Umar, anamwambia ya Umar, usiwaogope watu dhidi ya Allah, bali muogope Allah dhidi ya watu. Adimi nadhra lilmuslimin, dumisha jicho lako kwa Waislamu, baidahum wa qaribahum, wambali wao na karibu wao. Aqimi nadhra, jicho lako tizama vizuri kwao. Ahibba lahum ma tuhibbu linafsika wa ahla baitik, kama kuna kitu unapenda nyumbani kwako na watu wa nyumbani kwako na nyumbani kwako, wapendelee watu kitu hicho hicho. Wa akrhi lahum ma takrahu linafsika wa ahla baitik, na chukizwa kutoka kwao vitu unavyovichukia wewe na watu wa nyumbani kwako. Wala takhafu lawmata laim, lawama za mwenye kuogopa usizihofie. Basi Umar ibn al-Khattab akamuuliza, waman yastati'u dhalika ya Said, unadhani yote atayaweza nani hayo? Said akamwambia, yastati'uhu rajulun mithlaka ya Umar walaysa bainaka wa baina Allah illa ant, mwenye kuyaweza ni wewe tuliokupa ukhalifa, na hakuna hakuna aliyepo baada yako wewe na Allah isipokuwa wewe tu. Kwa hiyo Umar uyabebe haya. Sayyidina Umar yale mambo kaingiza kwenye akili yake, akasema haya lazima ni washauri watu wangu. Akawaita mawaziri wake, akawaambia, ya jamaa, mnamuonaje Said ibn Amir al-Jumahi? Wakamuona ni mtu mzuri. Umar akatangaza kuitwa kwa Said ibn Amir al-Jumahi. Alipoletwa Said, Umar akasema, ana muwalluka fi Himsa amama wuzarai haula, nimekuchagua kuwa kiongozi wa Himsa mbele ya mawaziri wangu hawa, nataka ukaiongoze Himsa wewe. Himsa ni kitongoji kidogo kinachopatikana katika mji wa Kufa, na Kufa ni mtaa mkubwa unaopatikana ndani ya Iraq. Kwa hiyo Himsa ni sehemu ndogo kabisa. Kwa hiyo akatoka kukataa, yani katoka Said ibn Amir al-Jumahi kumfuata Umar ili kulikataa jambo lile. Anamwambia anshuduka lillah, anshuduka billah, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu, alla taftinani, usinipe mtihani. Huu ni mtihani Umar, mimi siwezi kuwa kiongozi Himsa. Faghadiba Umar, Umar alikasirika akamwambia, antum wada'tum hadha al-amri fi unuqi thumma takhallaftum anni, takhallaytum anni, nyinyi mmenivisha hili jambo la uongozi mmeniwekea nalo kwenye shingo yangu hapa ninapokwenda ninalo, alafu mimi ninakupachikeni na nyinyi nakuteueni na nyinyi munisaidie, mnanitenga. Wallahi la ad'uka, sikuombi, ana mwalluka fi Himsa, nimeshakuteua kuwa kiongozi wa Himsa, hili siombi. Ana nufridhu laka rizqan, kwani hatukupi mshahara wewe? Tutakupa madonge manono. Said akamuuliza, wama af'alu bihi ya amira almu'minin, sasa ayo mapesa mimi niyafanye nini amir almu'minin? Inna hawaiji, hakika mahitaji yangu mimi, yazidu baitu mali, yanazidi baitu mali almuslimin, yani mimi nina mahitaji mengi kuliko ile baitu mali almuslimin. Kwa hiyo mimi nisiseme kuwa nahitaji kitu kutoka kwako, lakini kwa kuwa ushaniteua kuwa kiongozi Himsa, wacha niende Himsa. Saidi akatoka na kuelekea zake Himsa. Alipofika Himsa na kuongoza ardhi ya Himsa, na kule kuna wasaidizi wake wanaomsaidia huyu bwana ambaye anaitwa Said, wanamsaidia pale Himsa. Sasa kilichotokea Waislamu ni kwamba Umar alikuwa ana kawaida huzunguka katika kila ardhi ambayo amemweka walii wa kuiongoza ardhi ile, kila ardhi, kuhakikisha anakwenda kusikiliza kauli za watu wa ardhi ile kumhusu kiongozi wao.
Lakini pia kawaida yake nyingine, Umar alikuwa ana kawaida kuwaambia wale aliowaweka katika zile sehemu, katika miji, walete barua au walete listi ya watu maskini wote katika miji ile, ili zichukuliwe hawaijihim fi baiti mali muslimin, yani mahitaji yao yachukuliwe na kukidhiwa matatizo yao, wote watu maskini. Basi kila ardhi ikapeleka listi ya watu mafukara, na ardhi hii ya Himsa nayo ikakusanya mafukara wake ikapeleka kwa Umar ibn al-Khattab kwa malengo ya kukidhiwa haja za wale watu maskini. Ilipofika barua au ile listi ya watu maskini, Umar kazisoma listi zote. Alipoinua barua au listi ya watu kutoka katika ardhi ya Himsa, anasoma majina: fulan ibn fulan, watu maskini hapa, fulan ibn fulan, Said ibn Amir al-Jumahi, Said ibn Amir al-Jumahi. Akauliza kuwauliza watu wale viongozi ambao wanatoka Himsa ambao wanamsaidia Said, man Saidu hadha? Hebu nikuulizeni nyie watu wa Himsa, huyu nayemuona hapa Said ibn Amir al-Jumahi ni Saidi gani huyu? Wakasema amiruna, huyo ndo yule mbunge wetu. Amirukum fakir, nyinyi mna kiongozi fakiri? Waqalu naam, wakasema ndiyo. Wallahi latamurru ala baitihi ayamu tiwal wala yuqadu fihi narun, nyumbani kwake zinakatika wiki, mwezi, hata mwaka, hata moto hauwashwi. Kinaya kwamba huyu mtu fakiri, tumemwandika katika listi. Sayyidina Umar alilia, baka hata ballalat dumuuhu lihiyatu, kalia mpaka ndevu zake Umar zimeruana na machozi. Falamma faragha, alipomaliza kulia, fa akhadha dananir faj'alaha fi sura, kachukua mafedha maflus akaingiza kwenye mfuko maalumu, alafu akawaita hawa watu kutoka Himsa akawaambia, iqra'u minni salam, iqra'uhu minni salam, nisalimieni sana Said ibn Amir al-Jumahi, mwambieni namsalimia mno. Walaqad arsaltu hadhihi al-amwal, na nimezituma hizi pesa kwake, litastaina bihi ala qada'i hawaijiha, matatizo yake ayamalize. Nimemtumia hizi pesa, matatizo yake yote amalize. Sitaki kumkuta kiongozi wangu yeyote ana ufukara kama huu alionao Said ibn Amir al-Jumahi, mpaka kuwepo kwenye listi ya watu mafukara katika ardhi yake. Mwambie amalize matatizo yake. Kachukua fedha zile na kumpelekea wale mabwana wakapeleka kwa Said ibn Amir al-Jumahi. Said akikusanya zile fedha na haki za watu mafukara, kila mmoja akahakikisha kuwa amemwekea nafasi kwake. Wale mabwana wakamwambia, wa hadhihi suratu liajlika arsalaha Umar, huu mfuko umeletwa na Umar, kwa hiyo tumeambiwa tukupe wewe, hili ni kwa ajili yako special. Wale mabwana walipomaliza wakaenda zao. Sasa Saidi lile fuko limemshangaza, lina nini? Akalichukua fuko lile na kulitizama ndani, kuna fedha nyingi kweli kweli, dananir wa dirham. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Akapiga kama vile kuna msiba. Mkewe alikuwepo jikoni akasema, amata amirul mu'minin, amekufa Umar. Said akamwambia, ashaddu min dhalik, kuna kubwa kuliko hilo. Mke akasema, aasiba almuslimina fi waqatin, Waislamu wamepata msiba. Mume akasema, ashaddu min dhalik, kuna kubwa lengine kuliko hilo. Mke akauliza, wama ashaddu min dhalik, sasa hilo kubwa ni lipi? Mume akamwambia, laqad dakhalat ad-dunya fi baitina litufsida akhiratina, nyumbani kwetu imeingia dunia kuja kutufisidishia akhira yetu. Mke kule akamwambia, hal takhlusu minha, unaweza ukaitoa? Mume akasema naam, ndiyo. Mke akasema ukhlus minha, basi itoe hiyo dunia katika nyumba yako. Mume akamuuliza, awatuinina ni ya zaujati, utanisaidia mke wangu? Mke akasema naam ya zauji, ndiyo. Mume akamwambia taala, njoo sasa uione dunia yenyewe inayotaka kutufisidishia akhira yetu. Anafika pale, fahiya dananir walfidda tatalala baina wajhiha, Mafedha yanamemetuka mbele ya uso wake. Unadhani atasema nini mwanamke huyu? Eti Sheikh Omar. Atasema nini mwanamke? Nakupa mtihani Sheikh Omar. Ha? Ataona bora pesa. Haya bwana. Mwanamke yule akasema, innaha dunya, mume wangu hii dunia, ukhlus minha, itoe, itoe haraka, itoe mume wangu dunia. Hemweke mke wako hapa. Mwanamke huyu mmithilishe na mke wako. Kuna mmoja akashafumba macho kabisa, maana hataki hata kumfikiria huyo mke wake, ili asije akadhani, maana hakai. Hakai. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe wanawake ambao wataiona akhira ni bora zaidi kuliko dunia. Na nenda umepata mafedha, mwambie mke wangu, bwana, hizi pesa hizi kwa wingi wake hizi, naona sisi tusitumie chochote, tuzipeleke wakfu msikitini pale, wakapewe mayatima na wenye haja maalum. Atakutia kibao ukikikumbuka ukikwepe. We nyumba inavuja, nyumba hujatia bati la bluu, anataka bati la bluu, nyumba hujatia geti, madirisha ndo kama haya, ukatoe pesa msikitini. Huyo Mungu mwenyewe anajua. Huyo Mungu mwenyewe anajua. Usijisahau nafsi yako. Wewe unataka ujisahau nafsi yako. Sisi tutembee uchi alafu tukazitoe nguo tunazopata kote? Hapana bwana. Au kama kakuonea huruma, atachukua kanta hapo, unaona kila kitu kishatoa kwenye kanta, mwanamke kaenda zake nyumbani kwao. Kabla ya kufika nyumbani kwao anapita mawio kwanza kwenda kukutangaza. Allah Allah, wake siku hizi www.com. Sasa sijui huko mbeleni itakuwaje. Maanake wanawake wote sasa hivi wamo humu, wote wapo kwenye mtandao, wote. Ukitaka tu types gani humu yumo. Sasa kadhia pale ndani basi. Kwa hiyo unapokuta unahangaika mno, lakini haukupata kheri katika mahangaiko yako, tizama vizuri, huenda akhira yako imefisidika nyumbani mwako. Mwanamke anamkamata mume wake anamwambia, ya zauji, la taakul haraman wala taksib haraman, uko unapokwenda usichume wala usile vya haramu. Fa innana nastati'u an nasbira ju'a fi dunya wala nastati'u an nasbira harra jahannama fi al-akhirah. Tuna uwezo wa kusubiria njaa duniani, lakini kusubiria moto wa Allah hatuwezi. Kwa hiyo unapokwenda huko kuwa na tahadhari, usichume cha haramu. Umepata mwanamke kama huyo? Mwanamke leo huko chuma, uchume cha halali, uchume cha haramu, uje vipi humu ndani, nikirudi kesho yetu tuijue. Na kwanza Ishaka hajalipiwa pesa za skuli, ndo kabisa ndo unamkuta mtu anatembea kama mwehu mtaani. Ajali nyingine barabarani hizo sio tu mambo ya watu labda uzembe, hapana. Kuna watu wengine fikra zao ziko mbali, fikra ziko mbali mno. Mtu anamuomba, anasoma katika aya ya Quran, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi pamoja na wake zenu. Bwana akasema la la ya Rabbi. Mke akauliza, haya vipi uko? La, kuna nini? Mbona umeanza kusema peke yako? Anasema Mwenyezi Mungu anasema udkhulul jannata wa antum wa azwajukum, nyinyi na wake zenu nyote mwingie peponi. Mimi mke wangu hapana ya Rabbi, moto wake duniani nishaupata na peponi pia nikaupate ya Rabbi. Basi watu wengine wako hiyo. Mke akasema basi kutoka leo nabadilika, nabadilika, kama nimekuwa muovu nabadilika. Na kwa na nukta tutahawal, na kwa ni sehemu ya kubadilika. Yuko bwana fulani aliuziwa ng'ombe, huyo ng'ombe hana afya nzuri, na baada ya muda mchache yule ng'ombe kafa. Na mwenye kumuuzia yule ng'ombe alimsifu ng'ombe wake katika aina zote za usafi, kumbe ng'ombe mbovu, ng'ombe si mzuri.
Ya siku tatu kashakufa, na madam kafa mikononi mwa aliyeuziwa, huna tena neno dhidi ya yule aliyeuza. Basi bwana huyu akawa hana amani. Lakini pia si tu mtihani huu aliopata, pia mwingine mtihani ndani mwake, mke wake hana amani naye hata kidogo, hata kidogo hana amani na mke wake. Basi siku moja akamwita mke wake akamwambia, mke wangu, mimi nikifa naomba uolewe na jirani yetu huyo hapo, huyo jirani yetu hapo akuoe yeye. Mke akauliza, kwa nini nikifa mimi niolewe kule? Ndiyo, alkisasu haq, kisasi ni haki. Yeye kaniuzia ng'ombe mwovu na ambaye hana uhai mzuri, baada ya siku mbili kafa, na mimi nataka ukamtibue kama unavyonitibua mimi hapa ndani. Ndio maana jamani, ukifa mimi kaolewe na ule bwana ukamtibue tu ili iwe kisasi chake. Hana vya kumlipa. Kwa hiyo mimi unanituma kama kisasi kwake. Umefanya nini katika hili? Hakuna lolote umefanya. Kheri zote wanazo wanawake, lakini pale ambapo zitakuwa tunajua vya kuzitumia hizo kheri kutoka kwao. Sasa bwana anaambiwa na mke wake itoe dunia. Wakazigawa zile fedha mara mbili, mke akapewa nusu ya pesa akazitoe kwa sahiba zake, na mume akapewa nusu nyingine akazitoe kwa sahiba zake. Yeye akaendelea kuishi kwenye jumba bovu, mvua ikinyesha wanataharuki ya kukaa ndani. Na tena umaskini wake, oneni hichi kisa tumalize. Umar aliwahi kupita katika huu mtaa, watu wa mtaani wakamsimamisha, watu wa Himsa, Umar, umetuletea kiongozi mbaya, kiongozi ambaye hana kheri, kiongozi mvivu. Kiongozi gani uliotuletea? Hatumtaki sisi Said, tunataka utubadilishie. Badil makanahu, abadilishe mtu mwingine, sio huyu. Umar akasema, ayo mashtaka yenu, hebu kesho nyinyi pamoja na Said ibn Amir al-Jumahi tukutane, tujadili pamoja, tujue kuna kitu gani kinaendelea. Siku ya pili akaletwa Said ibn Amir al-Jumahi, wakaja na hawa raia za mtaani au raia wa mtaani. Umar akauliza, madha tashkuna minhu, niambieni mashtaka gani mnamshtakia Said? Wakasema, innahu la yakhruju ilaina hatta yataala an-nahar, asubuhi hatoki mpaka jioni ndo anaanza kuja na sisi huku. Kiongozi gani hajui nyakati za kufuata raia zake, anatoka nyakati atakazo yeye, sio nyakati tunazotaka sisi kuja kutuhudumia na mambo mengine. Umar akamuuliza, madha taqulu fi hadha, sema Said, unasemaje juu ya hili? Said ibn Amir akasema, wallahi kuntu la uhibbu an u'lina dhalik, niko sitaki li jambo niliseme mbele za watu, walakin la budda minhu, lakini sina budi kulieleza. Wallahi ma indi jariya fi baiti, nyumbani mwangu mimi hakuna mfanyikazi, hivyo aqumu bihi wa aqumu ana wa zawjati li, mimi na mke wangu huwa tunasimama tunakanda mikate, tukimaliza tunaioka vizuri, tukishakumaliza hiyo inaumuka, tunapika tunakula. Mchana huwa mimi ndo napata nafasi ya kutoka nyumbani, nihakikishe mazingira ya nyumbani yako vizuri, ndipo nitoke nje kuja kukidhi matatizo ya wengine. Umar akauliza, madha tashkuna minhu aidan, jambo gani lingine mnamshtakia Said? Wakasema, wallahi innahu la yakhruju ilaina yawman fil usbu'i, katika wiki kuna siku moja hatoki kabisa, yani hiyo siku hatoki kabisa, hata umwite, si asubuhi si mchana si usiku, hatoki. Umar akamuuliza, madha taqulu fi hadha, sema sasa na hili Said, unasemaje? Said akasema, ya Umar, wallahi ma indi jariya, mimi sina mfanyikazi, wama indi athwab, na wala sina nguo, illa thawbu hadha, isipokuwa nguo yangu hii niliyokuwa nimevaa, na nguo hii tu. Hivyo katika wiki mimi naifua siku moja, kwa siku ile mimi naifua naiweka, antadhiru hatta tajifu, na naisubiria mpaka inakauka. Kwa siku ya pili ndio napata kutoka. Nafua siku moja, basi hiyo siku moja hawaniachini, kafua nguo zangu na mimi nikawa mzuri, alislamu nadhif. Umar akawaelekea, madha tashkuna minhu aidan, jambo gani jingine mnamshtakia? Wakasema, innahu la yajibu ilaina fil layl, usiku hatuitikii, tunamwita usiku, tuna matatizo yetu, nyumba imeungua, mtu ameanguka, kuna mtu ana haja, ye haitikii usiku, hatoki kabisa. Said akaulizwa na Umar, unasemaje kuhusu hili? Said akasema, ya Umar, wallahi ma kuntu uhibbu an u'lina dhalik, nilikuwa na hilo pia sitaki kulisema, walakin ja'altu an-nahara liajlihim wal-layl liajli llah, mchana mzima wanitumie, lakini usiku waniache kwa ajili ya Allah.
Ndio maana mimi siwaitikii, kwa sababu nimefungasha ibada zangu na Mungu, sitaki mtu mwingine. Mchana wote huo nimewachia, lakini usiku nataka pia kunitumia, siwezi. Wakaulizwa yenye jambo gani lingine mnamshtakia? Wakasema huyu bwana tukikaa naye kwenye vikao mara utamuona anapapatika, akipapatika kaanguka, kapoteza fahamu, hatunaye tena kiongozi. Kwa hiyo kikao kinavunjika kwa wakati ule. Kiongozi gani huyu dhaifu kiasi hichi? Umar akamuuliza, tuambie kuhusu hili. Said akasema, wallahi ya Umar, mimi nilihudhuria katika mauaji ya kikatili ya sahaba wa Mtume anaitwa Khubayb ibn Adi. Vile alivyokuwa anauliwa kinyama nyama, mimi naona lile tukio katika macho yangu, kila nikifumbua huwa kama naliona linajitengeneza mbele yangu hapa, nikilala naliota, nikikaa hivi linajitengenezea fikra, linajitengeneza kwenye akili yangu, linanijia, linakuwa linanikosesha amani, kwa sababu inni khashitu an yas'aqa alayya sa'iqatan min as-samaa au yakhirra alayya sakhran min as-samaa, naogopa lisije likaniangukia mimi jiwe kutoka huko kwa Allah, au mimi nikaja nikapigwa ukelele mkali nikasafokete nikapoteza fahamu ya pamoja. Sasa hili likinitokea ndio nakuwa napoteza fahamu, lakini sio kama mimi ni dhaifu. Umar akainua mikono yake akasema, alhamdulillah liman la yukhayyiba dhanni bi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakunipotezea dhana njema kumhusu Said ibn Amir al-Jumahi. Kikao kikavunjwa. Umar akamwambia nende zenuni, atabakia kuwa khalifa wenu, kiongozi wenu hapa. Akachukua mafedha Umar, akamwambia Said, chukua hizi fedha, nenda kamalize matatizo yako yote. Said anatoka akamkuta mtu maskini, akamwambia chukua hizo pesa kamalize matatizo yako. Said ibn Amir al-Jumahi kaichukua dunia si kitu chochote, kaichukua mfano wa kitu kilichokuwa hakina thamani. Baada ya kukiona kitu hicho hakina thamani, kaiacha. Dunia ni kumiliki, na ndio maana hakutaka umilikiwa, kataka aimiliki akhira. Man yuridi thawaba dunya nu'tihi minha wa man yuridi thawaba al-akhira nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Insha Allah, natamani leo au nadhani leo itakuwa tumeingia katika mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal. Ni tumaini langu hilo. Ni mwezi ambao ndani yake amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo zitatahawal darsa zetu hizi kutoka katika maudhuat mukhtalifa na qusasul Quran. Tutakuwa tunamweleza mtume wetu Muhammad katika darsa zetu hizi hapa kila siku ya Ijumaa, na tutaanza kumweleza mtume mundhu wiladatihi biidhnillah. Kwa siku hizi za mfunguo sita tutasimuliana habari za mtume wetu. Ma kana hadithan muftara, si hadithi za kutungwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, ni hadithi zenye ukweli ndani yake. Malengo linuthabbita bihi fuadak, ili tupate kukithubutusha kifua chako. Kwa hiyo tutamweleza mtume kinaga ubaga hapa hapa. Namwomba Allah tupe tawfiq na atuwezeshe kukadiria haya maazimio yetu biidhnillahi taala. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-saa